Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama zile habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kwenye upande wa kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia. Zote nazikusanya sehemu moja na kisha nazisogeza popote pale ulipo. Kama bado hujajiunga na hii familia, basi hakikisha unafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe sehemu ya familia hii kubwa yenye maelfu ya watu ambao umetuamini kutupa macho na masikio yao ili kusudi tuweze kuwahudumia kwa kuwapa kila ambacho ni bora zaidi kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Bwana, kuelekea international break hivi sasa, unafahamu ligi zinakwenda kusimama kwa muda, vilabu havitocheza tena, kwa hivyo ni muda wa timu za taifa ambapo tayari timu mbalimbali ambazo zinashiriki kwenye mashindano mbalimbali kama kufuzu kombe la dunia tayari wamekwishaanza kuingia kambini. Napozungumzia kambini, tayari Taifa Stars, kikosi cha timu ya taifa Tanzania tayari jana kimeingia rasmi kwenye kambi kwa ajili ya kujinoa kufuzu michuano hiyo kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco na vitu kama hivyo. Yes, vijana ambao wameingia siku ya jana kambini, yes, ameonekana Aishi Manula, golikipa wa Simba Sport Clubs, ambaye siku ya jana amewasili kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, ambapo wameanza kambi rasmi kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ibrahim Bacca, mchezaji mwingine Kibabage, Nixon Kibabage, pamoja na wachezaji wengine kama kina Abdul Sop kutoka pale Azam FC, Kibu Dennis pia ameweza kuwasili kambini siku ya jana kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali ya kufuzu kombe la dunia ambayo itachezwa hivi karibuni. Kwa hivi sasa tuko kwenye mapumziko kidogo, vilabu na nini, mpaka hapa tarehe 25 kwa nyumbani hapa Simba Sport Clubs atarudi tena uwanjani kucheza kwenye michuano ya CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosa. Yes, bwana, tutaendelea kukuletea dondoo na habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa. Wewe cha msingi kaa karibu na ukurasa huu wa Masheshe TV kusudi uweze kufahamu mengi zaidi. Kila mara nitakuwa nakusogezea. Asante, uwe na wakati mwema.